Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi Moyo wa Mtu Kichaka, ndani ya mabano Mtanisamehe. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo ilionekana mikono nyororo kabisa ya kike ambayo ilikuwa ikiingiza pajama ndani ya mikono hiyo. Alivaa vyema kabisa kisha akavuta kimkanda na kuvifunga. Akaelekea mezani na kumimina waini kwenye glasi kisha akabeba glasi ile na kwenda kufungua dirisha kwa kusogeza mapazia makubwa kweli kweli. Alitazama chini namna magari yalivyokuwa yanatembea kwani alikuwa yupo ghorofani. Mlango uligongwa na ndani aliingia Mwasiti. Alitoa heshima baada ya salamu na mwanamke yule aligeuka na kumtizama huku tabasamu pana likiwa liko mdomoni mwake. Katika hali ambayo hutoweza kuamini ni kwamba mwanamke yule alikuwa ni Shamimu, yule yule binti mdogo mwenye umri wa miaka 18 aliyehusishwa na mauaji ya Bwana Ahmed na familia yake yote, huku watu wengi wakiwa wanahisi kwamba kuna mtu yuko nyuma yake na yeye ndiye alikuwa ni bosi wa Mwasiti. Kweli moyo wa mtu kichaka. Ngoja tucheki ndani ya sehemu ya 5 tunakuta nini katika simulizi hii. Mtunzi ni Bibi Salum Rashid Ramadhan. Mimi director Wen. Na simulizi imeendelea kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambapo kuendelea kupata simulizi nzuri kama hii hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini channel yetu pia mpya inaitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix, kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix. Lakini pia ukidownload Android application inaitwa SMix hapo kwa utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Lakini pia kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677 062 012 kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Tunaendelea na sehemu ya 5 ya simulizi Moyo wa Mtu Kichaka. Shamimu alitabasamu kidogo tu na kuelekea kwenye sofa lake. Alikaa na kukunja miguu yake. Umefanya kama nilivyokuwa nimekuagiza? Aliuliza Shamimu. Ndio madam, alijibu Mwasiti na kumpatia Shamimu risiti ya benki. Asante, alishukuru na kuweka karatasi ile juu ya sofa alilokuwa amekalia. Una lolote la kuniambia? Aliuliza Shamimu na kuinua macho yake kisha akamtizama Mwasiti. Hapana, sina cha kukuambia, alijibu Mwasiti aliyekuwa anaonekana kuwa na adabu ya hali ya juu kweli kweli mbele ya Shamimu. Sawa, unaweza ukaenda, alizungumza Shamimu na kuwasha television. Mwasiti alizinyonga hatua zake taratibu kabisa na kuanza mwendo. Mwa, aliita Shamimu kwa kumfupisha. Nimekumisi sana mpenzi wangu, alisema hayo Shamimu na kuinuka kisha akaenda kumkumbatia kwa furaha sana. Umekuwa serious sana, hadi umenishtua eti Shamimu. Sasa mdogo wako anakushtuaje? Aliuliza Shamimu na kujitoa kwa Mwasiti. Umewezaje kuplani kila kitu namna hii na kikaenda vizuri kabisa? Aliuliza Mwasiti. Niliamua kuwatumia baadhi ya watu tu ili kukamilisha dili kubwa hili. Najua wakati mamake na Hemedi aliponiokota kama alivyokuwa nadhani akanileta moja kwa moja kwa Ahmed, kipindi hicho nilikuwa na miaka 15 hivi. Watu wakinitazama wanaona mimi ni mdogo eh. Hata wewe mwanzo uliona hivyo hivyo na nilikuwa nikikuita dada eh. Ila tuachane na hayo yote. In short ni kwamba nilimuua Ahmed na familia yake ili polisi na waandishi wa habari wa focus kwenye kesi yangu na Alfred aweze kuingiza kiasi hicho cha madawa ya kulevya nchini. Na hilo lilifanikiwa. Sasa mwanahabari nguli na mashuhuri Joseph Steve alikuwa busy akipambana na kesi yangu, huku kamishna msaidizi wa polisi Kakobe naye alikuwa anahangaika kutafuta ukweli kupitia mimi. Naye mwanasheria Karini alikuwa akinipambania dada wakati wao wakiwa wako busy na kesi ambayo nilikuwa nimeitengeneza tu. Alfred aliingiza madawa na mwisho wa siku, kwa kuwa yule kamishna ni mwenye akili nyingi sana, nilitaka alifahamu hilo. Kisha nawe ukatumia muda huo ukamata milioni ya fedha. Halafu kule nimetoka kirahisi tu, nimejitengenezea mazingira ya kujinyonga, na baada ya wao kunitoa tu pale, basi gari la Alfred na mkewe nikalikata breki na kuweka mwili wa nesi mmoja ambaye niliyekuwa nimemuua, kisha nikamvisha nguo zangu, hivyo kesi closed. Alimalizia Shamimu na kumkonyeza Mwasiti ambaye alimpigia makofi. Madam, una akili nyingi sana. Ni kweli, lakini sio za kumshinda Joseph, maana wote watalidhia, ila Joseph bado naamini kabisa kwamba atahitaji kutafuta ukweli zaidi. Hivyo dada, hakikisha mwanaume unayempenda unamuhendo, kwa sababu ukishindwa kufanya hivyo mimi nitamuua. Tukirudi upande mwingine, hichi kitu akileti yani akiniingia kabisa akilini, kwa sababu alihitaji kutoroka mikononi mwa polisi na sio kujiua. Kwa nini sasa wamejitupia kwenye makorongo? Koprozube, hebu njoo nisaidie kumjibu huyu. Mimi kichwa kinaniuma sana ise.
Kamishna Kakobe aliinuka na kutoka pale alipokuwa akihojiwa na Joseph, naye Koplo Zube aliuliza, najibu nini sasa na bado tunazidi tu kukusanya ushahidi? Joseph alitazama kina sauti chake na kurusha tukio lile ndani ya chaneli yake ya YouTube, na hapo nako Karen aliona hilo. That's true. Kama walihitaji kutoroka, kwa nini wajitupe kwenye maporomoko? Nahitaji kwenda mahali nadhani. Upande mwingine, hii haingii akilini kabisa. Ilikuwa ni sauti ya juu kabisa ya Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa na baadhi ya viongozi wa polisi. Tunahitaji kupata ukweli juu ya mauaji ya Bwana Ahmed, lakini hatujakaa vizuri. Muuaji kauawa na washukia pia wamekufa. Nataka niwaambie kwamba mimi kabla sijawa rais nilishawahi kuwa CP wa polisi, na uchafu ambao mnaofanya ndani humo mimi naujua kabisa na vizuri sana. Nani alimruhusu Alfred atoke ikiwa alikuwa yuko chini ya uangalizi wa polisi? Kwanza alikuwa gereza gani DIGP? Alimuuliza naibu Inspector General of Police, na alibaki akiwa na gunaguna tu. Alikuwa mahabusu ya mjini kati, Mheshimiwa Rais, alijibu CP akiwa anamsaidia mkuu wake wa kazi. Kuanzia leo wewe ndo DIGP, alafu wewe DIGP ndo utakuwa kopro wa polisi. Uende ukaanze upya tena, na uende ukiwa uko chini utajifunza kitu. Nahitaji watu wote ambao walikuwa wakishughulikia hii kesi wote na wahitaji. Rais aliondoka na watu walihema. Tutakuja kufaga siku moja sisi. Nini? Mimi niwe koplo? Aliuliza DIGP Onesmo na kugeuka kisha akamtizama CP Ahmed ambaye na yeye hakuwa kama ameelewa alichokuwa ameambiwa na Mheshimiwa Rais. Joseph alifika kwake na kufunua kipazia kidogo alilokuwa amefunika whiteboard yake, kisha akaanza kutizama kwa umakini vitu ambavyo alikuwa ameviweka na kuviandika juu ya Shamimu. Akiwa pale mlangoni aligongewa, na alipokwenda kufungua ghafla alizibwa na kitambaa cheusi. Karen akiwa katikati ya safari zake kuelekea mahali ambapo ajali ilikuwa imetokea, ghafla tu gari moja ndogo ilimzuia mbele yake. Alipiga honi akihitaji achiwe njia, na hapo aligongewa kioo cha kwenye gari lake. Alishusha kioo na alipuliziwa hewa usoni mwake. Wote walizinduka na kujikuta wakiwa wako ndani ya ikulu. Karen alipofumbua macho yake na kumwona Joseph hakuhitaji kufikiria kitu kingine. Alikimbilia na kusimama nyuma yake akijificha huku mikono yake ikiwa imekamata shati la Joseph vizuri kabisa. Ondoa shaka Karen, upo ndani ya ikulu, alisema hilo rais, na Karen alianza kutoa kichwa chake taratibu kabisa na kutizama sauti ile ilikuwa imetokea wapi. Alishangaa baada ya kumwona rais na kufanya aachie nguo ya Joseph ambaye alikuwa ameishika. Toka nyuma yangu embo. Joseph aligeuka na kumshika mkono kisha akamsogeza pembeni. Samahani kwa sababu naweza kusema kwamba nimetumia mbinu mbaya kabisa ya kuweza kuwaleta hapa, ila yote haya nimefanya kwa ajili ya kulijenga taifa letu pendwa kabisa la ukweli. Wananchi wa nchi sasa hivi watakuwa wako makini sana kutaka kusikia habari za Shamimu, kifo cha Bwana Ahmed pamoja na Alfred kwa pamoja. Sasa kabla hamjaweza kuona nao, mimi nilipenda kabisa niasikie maoni yenu juu ya haya. Naweza kukaa? Aliuliza Joseph na Lesa akamruhusu. Joseph aliketi naye Karen alimfuata kisha naye akaketi pembeni yake. Naitwa Joseph Steve. Samahani Mheshimiwa Rais, ningependa kujua wewe kama rais wa nchi yetu hii ya ukweli una maoni gani juu ya haya yanayokuwa yanaendelea kutokea katika nchi yako? Mheshimiwa Rais aliguna kidogo kisha akamuuliza, unanihoji kabla ya kunijibu? Hapana, nataka nijue tu kwamba unafahamu vipi ili nisirudie kuongea vile ambavyo unavifahamu. Sawa, alijibu rais na kumtazama Joseph ambaye alitoa simu yake na kuweka recording kisha akaweka mezani. Mlinzi mmoja alisogea mbele akimfuata Joseph na Mheshimiwa Rais alimpa ishara kwamba simfuate. Baada ya masaa mawili walitoka wote wawili na kurudishwa kwenye nyumba waishizo, huku kila mmoja akiwa na karatasi nyeupe mkononi mwake. Joseph alimtizama Karen ambaye alikuwa akizipishanisha tu kucha zake za mikono yake kwenye vidole vyake. Joseph alitabasamu na kupeleka mkono katika mkono wake. Karen alituliza viganja vyake vya mikono na kuinua macho yake kumtizama Joseph. Kila kitu kipo sawa. Karen alishusha pumzi ndefu tu na kujisogeza karibu na Joseph kisha akajilaza mabegani mwake na kufumba macho. Basi hayo yalikuwa ni ndani ya gari wakiwa wanapelekwa katika apartment zao, na walivyofikishwa kwenye apartment wanayokaa na nje, Joseph aliona gari lake pamoja na la Karen. Alikabidhiwa funguo za gari zote mbili kwa kuwa Karen alikuwa ameshapitiwa na usingizi. Tunafanyaje? Aliuliza dereva na Joseph alimjibu, nitambeba. Joseph Alijitoa na baada ya kutoka alichukua karatasi lililokuwa liko mkononi mwa Karen na kumsogeza Karen karibu naye. Alimbeba na kufunga mlango wa gari kupitia mguu wake mmoja. Alipanda naye hadi kwenye lifti. Hapa nikiamka nitakavyokuwa kama mbogo sasa yani. Tukirudi upande wa pili. Hapana Mheshimiwa Rais. Lilikuwa ni jibu la Koplo Zube na rais alimuita kisha akamtaka amtizame machoni. Kuanzia leo utakuwa ni mrakibu wa polisi, CP. Unafahamu majukumu yake? Aliuliza rais. Ndio mheshimiwa. Sasa sihitaji kabisa uyafanye hayo. Nahitaji kitu kimoja tu. Fumbo lililojificha nyuma ya hili naomba ulifumbue. Hii ni karatasi ambalo linaonyesha ya kuwa una ruhusa ya kuweza kuingia popote pale kwa amri yangu na kufanya upelelezi hata kama ni Ikulu kwa muda na wakati wowote ule. Asante, alijibu Koplo Zube ambaye sasa alikuwa ni CP kwa amri ya rais. Unaweza ukaenda. CP Zube alitoa heshima na kuondoka. Huyu afuatiliwe kwa makini sana, baada ya wiki mbili kuna kitu anakifahamu alafu amenificha. Ndio mheshimiwa. Karen alilazwa kwenye sofa. Baada ya kulazwa tu alitaka kugeuka hapo hapo. Huyu naye Joseph alizungumza hilo na kumwahi Karen ambaye alikuwa anajipindua. Alimbeba na kumpeleka kitandani kwake, alimwacha hapo na kutizama saa yake. Saa 9. Ngoja nipumzike kidogo tu. Alijiegemeza kwenye sofa na kuwasha televisheni kisha akayafumba macho yake. Alipitiwa na usingizi pale pale. Wewe ndo ASP? Aliuliza rais akiwa anamtazama Kakobe. Ndio mheshimiwa, alijibu kamishina Kakobe na kutoa saluti. Hebu nipe maoni yako juu ya hili ambalo limetokea siku ya leo. Upande wa Mwasiti alinunua vitu vingi sana vya ndani kwa ajili ya Joseph na sasa alikuwa anavipakua kwa msaada wa walinzi wa apartment aliyokuwa anaishi. Alifika mapokezi na kusalimiana na secretary kisha akapita na kuelekea kwenye lifti. Huko nako Joseph aliinuka na kuvua shati lake. Aisee, kuna joto la ajabu sana hapa. Alianza kujipeta taratibu taratibu, naye Karen alionekana akiwa anajikuna kitandani. Maji, alisema Karen akiwa anapapasa juu ya dona, hapakuwa na glasi wala jagi lolote lile. Lift ilifunguka na kumruhusu Mwasiti atoke akiwa na furushi zake mbili kubwa mkononi. Alinyosha na kuelekea mlangoni kwa Joseph, na Karen aliinuka pasina kufahamu kwamba alipo sio kwake. Alifungua mlango wa chumba cha Joseph aliyegeuka na kumtizama. Kuna joto, alisema hilo na kuvua blausi yake kisha akabaki na sindeli tu. Joseph alibaki akimshangaa, naye Mwasiti aliingiza password kwenye mlango wa Joseph. Karen alipeleka mikono yake nyuma huku akiwa anapiga mwayo na kufungua vichupia vya sidiria yake. Uwe mwanamke wewe, alikurupuka Joseph na kumfuata Karen akimshika nyuma mikono yake iliyokuwa inataka kutoa mkono wake kwa ajili ya kuweza kuvua sidiria, na hapo aliingia ndani. Mwasiti alikutana na tukio lile. Karen alimtizama naye Joseph alimtizama Mwasiti kisha akamtizama Karen na kujitazama na yeye. Sio hivyo unavyofikiria, alizungumza Joseph na kutoa mikono yake kwa Karen. Mwasiti alibaki akimtizama Karen kwa hasira sana. Mwasiti, hamna chochote, alizidi kujitetea Joseph huku Karen akiwa yupo kimya tu na kuto kusema lolote lile. Kamishna Kakobe naye alitoka Ikulu, alitazama lile jengo kwa nje na kutabasamu. Mmoja kati ya watu wote walioingia ndani ya ikulu yangu, kuna mmoja ni mchafu. Yalikuwa ni maneno ya rais, nako Zube alionekana kuwa busy akizungumza na simu kwa siri sana nyumbani kwake. Hapana, wewe ndio unielewi. Hebu tuachane na hayo mambo, mimi siwezi kabisa tena kwa kweli. Leo hii nilikuwa niko Ikulu, Mheshimiwa Rais aliniita na nina uhakika kwamba sasa hivi nitakuwa nipo chini ya uangalizi wake kwa sababu nimepandishwa cheo. Mama, upande mwingine aliita Kamishina Kakobe kwa sauti ya juu sana. Nini jamani? Aliuliza Mrs. Stefano na kutoka chumbani kwake. Kamishina Kakobe alimbeba mama yake juu juu. Leo nimeonana na rais na amenipatia ile karatasi na kuniruhusu kwenda popote pale kwa muda wote ule na kuruhusiwa kuingia kupitia karatasi ile. Hivyo hata kesi ya baba nitaifuatilia na kuifanyia kazi. Mrs. Stefano alimtizama mwanaye tu. Karen alizama ndani ya chumba chake na kulalamika sana. Yaani anavyonitazama vibaya utazani kwamba ana mahusiano naye. Ngoja kwanza. Kwa nini nimetoka na kuacha? Alijiuliza Karen na kufungua mlango akihitaji kuwafuata kule kule tena ndani. Jambo subiri, kwani mimi yananihusu nini? Alijiuliza na kufunga mlango wake kwa nguvu kweli kweli ambao alikuwa amekwisha kufungua tayari. Kila siku tu unamuingiza ndani ya chumba chako. Kwani kuna shida gani akiingia chumbani kwangu? Mbona wewe unaingia? Mbona unaingiaga? Aliuliza Joseph na kumshangaa Mwasiti na asijue kwa nini analia. Wewe unaumwa Au ni nini? Aliuliza Joseph akiwa anamshangaa tu. Majira ya usiku Karen bado alikuwa ni mwingi wa mawazo kitendo cha kuondoka na kumwacha Mwasiti ndani pamoja na Joseph hakiweza kabisa kumfurahisha hata kidogo. Alisogeza pazia lake na kuhema kweli kweli. Na Mwasiti aliweka vizuri bastola yake ya sniper na sasa alikuwa amemlengeshea kichwani barabara kabisa. Kufa weka haba, alisema hivyo na kuachia risasi. Karen alinama baada ya kuona nzi katika dirisha lake kwa lengo la kutaka kumpuliza. Sekunde hizo hizo nayo risasi ilipita na kwenda kupiga kibobo kidogo kilichokuwa kimebeba maua mekundu. Kwa sababu ilikuwa ni silence, Karen alisikia sauti kubwa tu ya mpasuko wa kikopo kile na hakutambua sababu ilikuwa ni nini. Mpumbavu wewe, alisema hilo Mwasiti na kuseti vizuri kwa mara nyingine tena, Karen akisogea karibu na kibobo kile ili kutambua ni kitu gani ambacho kimekipasua. Mwasiti aliachia risasi nyingine huku nako Karen alisogeza hatua yake baada ya kusema pale kwa sekunde 10 tu. Risasi ilipiga TV na kutoa mlipuko mkubwa kweli kweli ambao uliweza kusikika chumba kizima. Ash! Alipiga ukunga Karen na kutimua mbio kutoka chumbani kwake akielekea chumba cha Joseph, kwani alijihisi ni salama zaidi akiwa katika chumba cha Joseph. Mpumbavu huyo, alilalama Mwasiti baada ya kumkosa mara mbili na kutoka katika jengo la jirani. Joseph alikwenda kufungua mlango wake baada ya kugonga kwa nguvu sana. Karen alimvaa na kumkumbatia kwa nguvu kweli kweli. Kuna nini? Aliuliza Joseph, na hapo hapo mhudumu mmoja naye aliyekuwa karibu na chumba cha Karen alipiga kelele baada ya kuona risasi ikiwa imeganda kwenye kioo cha TV. Kuna nini? Aliuliza kwa mara nyingine Joseph akijaribu kumtoa Karen mwilini mwake, lakini alishindwa kwani Karen alikuwa amemkumbatia vyema tena kwa kumnyonga shingo kabisa. Baada ya dakika 10 Karen alikuwa amejikumbatia tu na kiblanketi kidogo alichokuwa amepewa na Joseph ambaye alikuwa yuko pembeni yake, huku askari wakiwa katika chumba chake naye Mwasiti akiwa yuko mlangoni mwa chumba cha Joseph na kumtizama Karen. Joseph aliinuka naye Karen alimshika mkono. Sef, unaenda wapi? Hamna, alijibu Joseph na kumtizama. Tukae basi, aliomba Karen akiwa amekamata mkono wake barabara. Kaka yake aliingia kwa haraka na Karen alipomuona tu alimwachia mkono Joseph na kumkimbilia huku akiwa analia. Usijali, kila kitu kipo salama. Wapi umeumia? Hamna. Kumbe unaliaga eh? Aliuliza Joseph na kugeuza macho yake akitazama pembeni. Hapo alifanikiwa kumtizama Mwasiti aliyekuwa akimkata jicho la ukali kweli kweli Karen. Huyu anamtizamaje hivyo mwenzie? Basi palipambazuka naye kamishna Kakobe asubuhi yake ilimkuta ndani ya chumba cha mdogo wake Karen. Mrs. Stefano alifika naye asubuhi, ila baada ya kukutana na habari za kumshtua sana juu ya binti yake. Karen wangu amelala, alijibu kamishna, naye mama yake alielekea chumbani moja kwa moja. Alinyoosha na kutizama saa yake. Saa 12 kasoro. Ah, huyu mama ametokaje kule mbali kote kule? Alijiuliza akishangaa na kutizama chumba cha Karen alipokuwa amezama ndani mama yake. Joseph naye alishaamka na alikuwa yuko bafuni akioga, akikumbuka namna Karen alivyokuwa amemkumbatia. Alibaki kutabasamu na kuendelea kujisugua tu baada ya kuwaza hilo. Mwasiti alizidi kunywa pombe kali, naye tukio la Karen akiwa hana nguo ya juu pamoja na Joseph bado zilikuwa zinazidi kumkasirisha sana kukumbuka tena namna ambavyo alivyokuwa amekaa kochi moja na Joseph. Hata Joseph alipotaka kuinuka bado alimshika mkono na kumzuia. Sef. Alikumbuka sauti ya Karen ambayo aliyofupisha jina la Joseph. Joseph alitoka bafuni, alishangaa baada ya kumwona Karen chumbani kwake. Kuna nini tena? Alimuuliza na kumfuata, ila alipofika alipohisi amemuona hakumkuta. Alichekea kidogo na kujipiga kichwa chake. Sina akili timamu kabisa yani. Karen naye akiwa yuko bafuni alisikia sauti nzito ya Joseph ikiwa inamuuliza, unaendeleaje? Sefu. Aliita kwa mshtuko kwani alipogeuka hakukuwa na mtu yoyote yule. Alijicheka naye kidogo na kisha akajipiga kichwa chake huku akiwa anasikitika. Eti Sefu. Nimetolea wapi hilo jina? Na kwa nini nimefupisha? Alafu imekuwaje nikamuona hapa bafuni? Kwa nini namwaza? Mimi siwezi kabisa kumpenda huyu. Atakuwa ameniloga tu nasema, atakuwa ameniloga huyu mshenzi. Hapo hapo alivuta kumbukumbu ya namna ambavyo alivyokuwa ameenea katika kifua cha Joseph na harufu nzuri ya perfume ambayo ilikuwa inatoka katika nguo zake. Sema, ananukia vizuri, sijui hata anatumia perfume gani yule. Karen, unaongea na nini huko bafuni binti yangu? Aliuliza mama yake. Hamna Mrs. Stefano, alijibu Karen Na kufungulia maji. Si nimeshakwambia usinitafute hadi nikupigie, kwani unataka nini? Aliuliza CP Zube na kutizama tizama kama kuna askari yoyote ambaye alikuwa anakuja eneo lile la chooni. Hela nitakutumia ila ndo usinitafute hadi mimi nikutafute, kwani una shida gani wewe? Aliuliza CP Zube, na hapo alimuona kamishna msaidizi wa polisi ASP Kakobe. Alikata simu na kuweka mfukoni mwake. ASP Kakobe alifika na kumsalimia kisha akaelekea uani. Da, nimekuja na mkojo wa hatari yani. Alifungua zipu yake na kuanza kujihudumia. Koplo, eti koplo, CP Zube. Hivi hili tukio la mdogo wangu kukosokoswa na risasi mbili unadhani kwamba tunaweza tukaliingiza katika kesi ya kifo cha Bwana Ahmed? Nadhani kwa sababu ni jana tu amepewa ruhusa kutoka kwa rais kuweza kufanya upelelezi popote pale, na jana hiyo hiyo amekosokoswa na risasi. Jana amepewa barua ya kuweza kufuatilia kesi ya Shamimu? Aliuliza Kamishna Kakobe ambaye hakuwa akilifahamu hilo. Ndio. Wewe umejuaje? Mbona mimi sikuwa nafahamu chochote kile? Nilimwona wakati akiwa anatoka Ikulu kwa sababu mimi ndo ambaye nilikuwa nimeingia. Alijitetea Zube huko akinajaribu kuikata simu yake kwa mara nyingine. Unakata simu ya nani? Aliuliza Kamishna Kakobe ambaye alishaanza kuingiwa na wasiwasi juu ya Zube. Shamimu alitabasamu na kunywa kinywaji chake. Anakata simu yangu? Sawa. Utakuja hapa mwenyewe kwa sababu huna chaguo jingine. Shamimu alitupa simu yake na kusogea karibu kabisa na dirisha la chumba alichokuwa anaishi. Nimemisi kwenda nje sasa. Nahitaji kukanyaga ardhi. Alijiongelea Shamimu. Joseph aligonga katika chumba cha Karen na mama yake alifungua mlango. Afadhali hata nimekuona, embu ukae hapa hadi nirudi. Mrs. Stefano aliondoka na kumwacha Joseph akiwa anashangaa kwani sio alichokuwa amekifuata pale. Mrs. Stefano, hii kofia nikiivaje? Aliuliza Karen alipopeleka macho yake mlangoni alimuona Joseph. Alijitazama namna alivyokuwa kwa mara nyingine tena, alikuwa amevalia nguo za ndani tu mbele ya Joseph ambaye hakupepesa macho yake kwa kujifanya eti anaona aibu na kubaki akikodolea tu umbo zuri la Karen. Karen naye alibaki akimtizama Joseph namna alivyokuwa akishuka na kupanda kwa kutazama mwili wake. Una tabia ambayo geuka huko. Naam, oh, ndio. Joseph aligeuka haraka haraka na kushusha pumzi kwa kimwachia nafasi Karen ya kuweza kurudi chumbani kwake. Pumbavu yule mwanamke. Ana kaumbo namba 8 aise. Da. Alihitaji kuondoka ila alikumbuka kauli ya mama yake na Karen iliyomwambia kwamba asitoke hadi arudi. Alipogeuka taratibu kutizama mlango wa chumba alichokuwa ameingia Karen, alifunga mlango na kwenda kukaa mezani. Aliinuka kutoka kwenye kijimeza kidogo alichokuwa amekalia na kuanza kufikiria namna tukio ambalo lilikuwa limetokea. Alitazama eneo ambalo lilikuwa limewekwa alama ya X na polisi. Maana yake risasi kwamba ilipiga hapa. Alikwenda kutaka kufungua pazia na Karen alimwahi kwa sauti. Usifungue, mimi naogopa. Alimzuia. Sawa, alijibu Joseph na kumkagua nguo alizokuwa amevaa. Alivalia kiblausi chenye mistari membamba sana na chini kibukta kidogo kilichokuwa kimekata sehemu zake za kukalia. Sidilia umepeleka wapi? Aliuliza Joseph baada ya kuona vimaziwa vya Karen. Karen aliweka mikono yake kifuani. Hebu nenda kavae nguo. Usinipandishe mizuka mimi hapa. Karen aliondoka zake na Joseph alitikisa kichwa tu. Yaani nguo za kulalia akiwa na mabwana zake huko ndo akanivalia mimi? I say, lakini wanawake wana mitego sana I say. Akiwa pale message iliingia kwenye simu yake. Sunshine Hotel saa 4 kamili. Huyu naye Mwasiti ananitaka nini mimi? Alirudisha simu yake mfukoni kwa mara nyingine tena. CP Zube, unaweza kuniazima simu yako mara moja? Ndio kamishna. Alijibu Zube na kumpatia simu yake kamishna Kakobe ambaye alienda sehemu ya simu alizokuwa anapiga pamoja na kutoka. Hakukuwa na namba yoyote ile. Aliamua kujipigia ili kupotezea tu. Ebo nchazeka. Yaani kumbe simu yangu ipo mfukoni mwangu mwenyewe. Alipotezea kwa design hiyo na kumrudishia simu yake CP Zube. Upande wa Karen alielekea jikoni na kuja na bobo la juice pamoja na glasi. Samahani, hiyo juice umemletea mwanafunzi gani hapa? Aliuliza Joseph akiwa anamshangaa. Lakini si asubuhi au utatumia tu pombe? Nipatie, alafu uone kama situmii. Alijibu Joseph na Karen alirudisha juisi kwenye friji kisha akaelekea kwenye kabati dogo lililokuwa na vinywaji vikali kweli kweli. Alileta chupa moja na glasi mbili. Alimiminia Joseph naye akajiminia kidogo kisha wakagonga cheers na kuanza kunywa. Mrs. Stefano alikuwa anaenda wapi? Aliuliza Karen. Usiondoke hadi nirudi. Ndio maneno ambayo nikaribisha nayo ndani kwako. Masaa mawili yalikatika wakiwa wanakunywa tu wakiwa wanapiga story mbili tatu. Mwasiti alifika katika hoteli ambayo alimtext Joseph afike na kutabasamu. Alitazama saa yake, zilikuwa zishapita dakika 10.
At least nimefika on time. Mwasiti alijitazama kwenye kioo na kutabasamu. Karen alizidi kunywa pombe akiwa na Joseph wakizidi kuzungumza zungumza tu. Likatika lisali moja pasina Joseph kuonekana huku nako Mwasiti akitazama saa yake. Alipiga simu kwa mara nyingine na Joseph alitazama kisha akaweka silence kabisa. Oh, so kwa hiyo ulivyofikisha miaka 27 ndo ukamaliza chuo sasa? Ndio, alijibu Karen na kuongeza pombe kisha akamsogezea karibu zaidi Joseph, huku paja lake moja likiwa juu ya mguu wa Joseph ambaye alipeleka mkono wake na kumshika. Msikilizaji, Salma kashazima taa huku. Kwa sababu natuambia sehemu ya 5 tunaishia hapo. Tukutane sehemu ya 6 bwana. Mambo yanazidi kuwa mazuri. Huyu Zubi ana mambo gani huyu asili huyu jamaa huyu? Mbona mimi simuelewagi? Ah, kumbe anamtumikia jamaa kuitwa bibi wa kuitwa Shamimu. Moyo wa mtu kichaka. Tutajua ndani ya sehemu ya 6 ya simulizi nzuri kweli kweli hiyo hiyo kwamba mtanisamehe kwa sababu moyo wa mtu una siri nyingi sana. Mimi director wewe ni mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan. Tukutane katika sehemu hiyo ya 6 kujua nini kiliendelea.